Jina kamili naitwa Severin Faustine, mwenyeji wa Bagamoyo, kabila ni Makonde, na umri wa miaka 55.
Bwana Severin, kipi hasa ambacho kimekuleta katika studio za Global TV Online?
Mimi nimekaa jela muda mrefu, nilifunga, yaani tulikuwa maskani, tulikuwa na rafiki zangu. Rafiki yangu nikamnyang'anya saa, nikamsukuma, akaanguka chini. Yule mwenzangu nilimuuzi, akaenda polisi kuripoti, nikafunguliwa mashtaka, nikafungwa miaka 40.
Umesema ni rafiki yako. Ulikuwa huwezi kumuomba saa ile pengine akakupa?
Tulikuwa kila siku tuna kawaida kutaniana, ila siku ya mwenzangu nilimuuzi kwa tukio lile.
Baada ya kumpokonya saa yenyewe ilikuwa ni aina gani na ilikuwa na gharama gani?
Ilikuwa saa disco, ina thamani ya shilingi 200 tu kipindi hicho,
Ilikuwa mwaka gani pengine?
mwaka 89.
Okay. Nini kilifuatia baada ya wewe kuwa umempora saa yake na akawa ameudhika?
Alinipeleka polisi, polisi nikafunguliwa mashtaka, nikapelekwa mahakamani.
Kutoka polisi kwenda mahakamani ilikuchukua muda gani pale?
Niliingia polisi mwaka 89 mwezi wa 11, nikapelekwa mahakamani tarehe 1 mwezi wa kwanza 90, tarehe 28 mwezi wa pili 90, nikafungwa miaka 40.
Kabla ya kwenda mahakamani, wazazi wako wewe walifanyaje kuhakikisha kwamba wanatatua mgogoro huu wa wewe na rafiki yako ambaye umemsema alikuwa anaitwa Rais?
Mamangu ni wazazi wangu walikuwa ni mmoja tu ambaye wa kike, ambaye sasa ni marehemu. Aliomba msamaha sana sababu ni majirani, lakini ilishindikana.
Kwa hiyo hamkuweza hata kuita viongozi wa serikali ya kwa maana ya mtaa au kijiji, wazee kusuluhisha huu mgogoro wenu?
Mjumbe alikuwepo, mjumbe na babu yangu mzaa mama na wazazi wake yeye, lakini mwenzangu alikataa.
Wakati huo ulikuwa na umri gani na yeye pia alikuwa na umri gani?
Mimi nilikuwa na umri wa miaka 29. Mwenzangu alikuwa na umri kati ya 27 au 20, kitu kama hicho.
Vipi kuhusiana na labda pengine kwa sababu mmesema mlikuwa mnakaa maskani, mlikuwa mnatumia dawa za kulevya, mlikuwa mnatumia labda pengine pombe ama kilevi chochote, ndio maana kikakupelekea kwenda kumpora mwenzako nani?
Mimi nafsi yangu vitu kama hivyo nilikuwa situmii tangu udogo wangu. Ila udogo maskani ndio sababisha mpaka yote yakatokea. Vijana wadogo wadogo, na miaka 29 bado mtoto mdogo sana. Wala uwezo wa kutafuta mwanamke ukaa naye au kujimiliki wewe mwenyewe nilikuwa bado
Unamaanisha umeingia gerezani ukiwa hauna mpenzi, hauna mtoto?
hamna.
Okay. Baada ya kutoka polisi kwamba imeshindikana, ukaenda gerezani tarehe 1 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, siku ya kwanza unapewa hukumu ya miaka 40, ulihisi nini ndani ya moyo wako?
Mwezi wa pili anilisi kifo.
Kivipi?
Kwanza nilikosa kumwona mamangu, pili wadogo zangu sikuwaona, tatu nilitengwa kifikira hata kimawazo.
Wakati huo unaingia gerezani ulikuwa una elimu gani pengine?
Darasa la 7 tu.
Hali ilikuwaje? Ulipokeaje kifungo cha miaka 40?
Nililia sana
Wakati unaenda gerezani vipi ilikuwaje? Gereza unaenda kuliona lango la gereza na ilikuwa ni gereza lipi? Ulijisikiaje pale?
Ukonga, nililia sana kama siku 3 hivi nalia, hata chakula chao mimi sikula.
Kwa muda wa siku ngapi?
Siku 3 sikula.
Nini kilifuatia? Haujala siku tatu, tayari umeuona mlango wa gereza.
Anifuatia kupigwa sasa. Nilipigwa.
Ili kulazimishwa nile. Maana mpaka sasa hivi unaona mikono yangu hii ina kasoro, goti limevimba,
Kwa sababu ya kipigo.
kipigwe.
Ulipoingia kwenye gereza ulichanganywa na magereza wenzako ama ulikaa mahabusu? Labda pengine kama ulikaa mahabusu ni kwa muda gani
Nilitengwa. Kuna vyumba specially vya kutengwa watu ambaye mzikana hawataka kusikiliza masharti wanapewa na magereza.
ambapo wewe ulikuwa ni mmoja wapo?
Mimi mmoja wapo
Ulitengwa kwa kukaa selo ambayo imo ndani ya gereza kwa muda gani?
ndani ya gereza miaka 3 nilikaa mle.
Kwa muda gani? Kumbe ndani ya gereza kuna selo nyingine.
Zipo selo nyingi, sio moja.
Ya kwanza.
Ziko kama 10 hivi. Namba 1, namba 2 mpaka namba 10. Kwa wanaweka watu ambaye msikana anakamatwa na simu, anakamatwa madawa ya kulevya. Mtu ambaye msikana ukiambiwa kitu msikana na magereza usikii. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nalia, kile nikiambiwa fanya hivi msikana mimi sitaki, na bora niuawe. Nikatengwa.
Ndani ya selo hiyo ulikaa miaka 3.
Ndio.
Mlikuwa wangapi kwenye hiyo selo yako?
Tulikuwa watatu.
Kwa makosa yapi mengine haya?
Kila mtu alikuwa na kosa yake. Kuna wengine pale msikana walikuwa na kosa ya bange, kuna wengine walikuwa na makosa ya madawa ya kulevya.
Maisha ya selo kwa miaka 3 ilikuwaje?
Mabaya sana. Yaani jela ndani ya jela. Mabaya sana. Sababu huwezi kupata maji ya kunywa, huwezi kula ukashiba. Alafu unavua nguo zote, unakuwa uchi, wanamwaga maji ndani kule. Alafu ni sementi.
Kwa nini anamwaga maji?
Ni adhabu ya magereza
Kwa hiyo unaishi ndani ya maji.
ndani ya maji.
Mwili unakuwaje kwenye maji hayo na kwa muda mrefu?
Unazofika kisa haina budi.
Baada ya miaka 3 ukatoka pale kwenye ile, ukapelekwa wapi?
Nilihamishwa pale jela Tanga Maweni
Tanga kule ulikaa kwa muda gani?
miaka 7.
Labda baada ya miaka 3 ukiwa ndani ya selo ya jela, ndani ya jela, nini kilifuatia?
Baada ya miaka 3 ndani ya selo kufikia, nilipata uhamisho. Pata uhamisho nikapelekwa Tanga Maweni. Kule niliishi Tanga Maweni kwa muda wa miaka 7.
Nini kikafuatia ukiwa Tanga?
Baada ya kufuatia baada ya kuwa Tanga ilifuatia, alikuja kamishna wa magereza Mboya, aitwa Mboya. Akamwambia mzee, mimi rufaa yangu bado iko mahakamani mpaka leo. Na ile rufaa imeamuliwa, msikie, imerudishwa mahakama ya wilaya ya Kibaha kwa mapitio. Lakini mpaka sasa nimeshahamishwa kuletwa hapa Tanga Maweni, huyu rufaa yangu sijui kama imeishia wapi. Ndivyo yule kamishna akasema, huyu mfungwa kumweka hapa na mnyima haki zake. Tunaomba mrudisheni Ukonga akafute rufaa yake.
Kwa hiyo ukarejeshwa Ukonga.
Ukonga tena.
Maisha ya Ukonga yakawaje?
Maisha ya Ukonga ni maisha ya tabu hivyo hivyo. Ya tabu. Najua gereza. Gereza msikia vitu vyote ni vya tabu. Unajua kitabu, kuna kitabu. Sababu kile chakula unachopewa kile msikia hakipo katika chakula cha mwanadamu. Unaweza kuona ugali mchungu, kuona ugali ya wivi. Sababu kile chungu cha ugali ambaye msikana inapigwa gunia zima la ugali. Unga inaingia gunia zima. Je, fikiria mwandishi wa habari, gunia zima kwenye sufuria moja utapika vipi kama ni wewe?
Watu wangapi wanaopika sufuria hilo wana
Wanapika watu watatu mpaka watu wanne.
labda pengine miaka 40 ambayo wewe ulihukumiwa miaka 40 kivipi?
Nilihukumiwa miaka 40, miaka 10 kumjeruhi mwenzangu, miaka 30 nobody kuhusu ile saa.
Kwani wakati unampokonya saa yake ulikuwa una silaha yoyote?
Kwa sina silaha aina yote.
Kwa nini ukahukumiwa kuwa na kesi ya kujeruhi?
Ndio sheria ya nchi hii.
Sababu sheria ya miaka 30 ilipitishwa mwaka 2004. Alipitisha rais wa tatu Mkapa. Lakini huko nyuma sheria kama hiyo ilikuwa ipo. Lakini sisi ambaye mzikana tulihukumiwa sheria kama hiyo ile miaka 30. Ili mpaka leo hii mzikana katika bunge sheria kama hiyo mpaka leo hii mzikana ilipitishwa mwaka 2004.
Miaka 40. Lakini inavyoonekana umetumikia miaka 26 kwa sababu umeingia mwaka 90 ukiwa na miaka 29, umetoka ukiwa na miaka.
Ndio. Sawa. 55.
Kwa nini umetumikia miaka 26 badala ya 40?
Nimetumikia miaka 26 badala ya 40. Magereza wana punguzo lao wao wenyewe binafsi. Kama unafungwa miaka mitatu, unapunguziwa mwaka mmoja. Ukifungwa miaka 4, unatumikia miaka 3 na miezi 6. Yaani kila mwaka wanapunguza miezi minne minne. Kwa hivyo katika kifungo cha miaka 40 nimetumikia miaka 26. Wao wameondoa miaka 14. Ile wanaondoa kama kuweka emergency. Kama utafanya kosa aina yote, kama utakuwa mtoro, utampiga mwenzako jiwe, utampiga mwenzako msikana kuni la kichwa, basi ile miaka ile kama wanaamua kuongeza miaka miwili, wanachukua kule ambaye kwenye 14 wanaongezea kule ambaye sebule kwenye 26 kule inakuwa baada ya 26 inakuwa 28.
Labda pengine tu gerezani inasemekana kuna mambo ambayo yanakuwa yanafanyika, mambo ya ajabu ajabu. Kuna siku ambayo unaingia, siku wewe unaingia, uliulizwa labda pengine na wafungwa wenzako kwamba wewe umehukumiwa miaka 40 kwa kosa lipi,
Kwa nauliza, wanakuuliza. Kuna wengine wanakuuliza kwa mema, sababu kule gerezani wako waandishi wa wanasheria na kuandika rufaa za wafungwa wenzao kwa msaada.
ambao nao ni wafungwa.
Ni wafungwa wengine wasomi ambaye wengine walikuwa mawakili, wengine mahakimu. Sasa wanakuuliza ili mzee wapate msaada kukusaidia kwa roho nzuri tu. Lakini mwingine anakuuliza ukusanifu. Kama wewe mzee una kosa gani? Na usema mimi mwizi wa kuku au mwizi wa mbuzi, basi inakuwa kama ni nyimbo. Kila mtu alikuwa anaambia wewe una ujanja, wewe mwizi wa mbuzi tu. Wewe una ujanja, mwizi wa kuku tu. Ndio maneno yake kila siku haya. Kwa hivyo nakuonyesha kwa mashaka, sababu wao majambazi wanajisifu wao majambazi. Kisa wewe ambaye mzigana uliopola saa unakana wewe mzigana sio mwizi. Sababu kuna watu pale mzigana wana marobali, wana mabunduki, umeua, sawa ndio wajanja.
Hali ilikuwaje kati yako wewe na hao ambao ni majambazi?
Ni kuishi nao hivyo hivyo. Ni kuishi nao hivyo hivyo mzigana, unajua kila mahali mzigana Mungu ndio anaweza kumlinda mtu hadi kumaliza kifungo.
Au labda pengine walikuwa wanakuogopa kwa sababu mwili wako unaonekana ni mtu wa miraba
Hapana, hapana. Mara kwa mara kwa kutumia hekima. Nikimwona huyu akili yake iko hivi, mimi namkimbia. Sasa kushika naye. Kuna huyu anavuta bange, huyu boxer, mimi kwa najibu kukwepa. Ili niishi salama nitoke salama. Nyumbani nimetoka wao, kuna baadhi ya watu mimi wametangulia kuingia gerezani mpaka leo nimewaacha na ujanja wao. Mimi nimeondoka.
Maisha ya gerezani ilikuwaje? Kwa mfano swala zima la chakula, inasemekana kwamba kuna mambo pia ya mambo ya tuseme ya kuingiliana kinyume na maumbile, wanaume kwa wanaume, ili upate chakula kizuri, ili upate malazi mazuri, ili upate sehemu nzuri ya sijui na nini. Hii kwako ilikuwaje?
Jela katika mambo ya ngono. Mambo ya ngono yapo, lakini magereza wakikuona lazima utakwenda jela nyingine vile vile. Utakwenda mahakamani utafungwa. Wapo watu ambaye waliofungwa kwa kufanya ngono na wafungwa wenzao, wamefungwa miaka 30 mingine. Baada ya 30 aliyofungwa akapewa mingine 30 imekuwa 60. Na wengine shafungwa mpaka maisha.
Hali hiyo ilishai kukutokea wewe, mtu akakuhitaji labda pengine katika swala zima la mahusiano hayo?
Mimi kwa sababu tangu nilivyokuwa nje, stori kama hizo kule nje kule wapo watu ambaye waliingia jela na wakatoka nje. Kwa hiyo maskani kama mambo kama kwa wanaongeleaga. Sasa mimi nilipoingia jela kwa makini vile vile. Mimi kwa sina utani nao, sema masala naye. Alafu utani au maskani ndio mambo sababu mpaka mimi nikaingia jela kwa maskani hizo hizo. Kwa hivyo nilijiama na maskani. Na mambo kama yako maskani.
Alafu wengine tangu nje ni mashoga tangu nje. Kwa hivyo akienda kule yeye msikana maisha yake yatakuwa ni hayo hayo. Mwingine anavuta madawa ya kulevya, mwingine anavuta bange, mwingine anavuta sigara, mwingine anataka kula sana, uwezo hana. Anaamua bora afanye ngono ili apate kula.
Bwana Severin, ulishawahi kushuhudia mtu akiwa anaingiliwa kinyume na maumbile gerezani?
Kuwa sehemu zile kule gerezani kuna mabwalo ambaye ya wauni, kuna mabwalo ambaye ya dini. Mimi bwalo langu nilikuwa na bweni namba 20 ambaye wanasali warasi. Mimi mwenyewe nikiwa warasi, nilikuwa mlei katika dini ya RC, kiongozi wa RC. Nilibatizwa nikapata komunio, nikapata kipaimara gerezani.
Jina lako ambalo ulibatizwa gerezani ni nani?
Ilitumika jina hilo hilo ambaye la nje, sababu jina hili mimi ni Mkristo tangu nje, lakini nilikuwa bado sijabatizwa, nilipata ubatizo nikiwa mdogo.
Swali langu mimi lilikuwa ni kwamba umewahi kumshuhudia mtu akiingiliwa kinyume na maumbile ukiwa gerezani?
Inafanywa kwa siri sana kitu kama hicho.
Vipi kwa mfano umemuona mtu anamwingilia mtu?
Lazima nitasema mbele, nitawaambia wazee, sababu kwanza kisheria au kidini, kama unakuta jambo kama hilo bali linafanyika, ukiliacha maana wewe umeshiriki.
Vipi wanyampala kuwanyanyasa wafungwa wengine, labda pengine mfanye naye tendo la ngono kinyume na maumbile, akupe chakula kizuri ama umfanyie kazi zake ili uweze kuishi gerezani vizuri, hali ikoje?
Nyapala gereza hana kazi aina yote ya kufanyiwa na mfungwa. Nyapala huyu ni mnyonge kuliko hata mtu ambaye sio nyapala. Na mtu sio nyapala anakula vizuri kuliko huyo nyapala.
Kwa nini?
Sababu nyapala yeye msikana, mtu nyapala anapewa kwa kufanya kazi. Kwa hiyo ni mfanyakazi. Kwa hivyo hana ujanja wa kupelekea mbio mbio hata siku moja. Kwa sababu mwenyewe mfanyakazi, yeye mwenyewe anapewa nguo za watu afue ili alipo sabuni.
Gerezani umewahi kufanya kazi gani kumfanyia mtu mwingine labda pengine?
Mimi kazi zangu labda yani pale jela ni kufundisha watu rozari, kufundisha watu mafundisho ya dini, ndio kwa kazi yangu ndio kila siku.
Kupitia huduma hiyo ilikuwa inakusaidia vipi katika kuishi gerezani?
Inanisaidia kwa kuwa nini? Niko sana mzika kwenye kiroho kuliko mambo ambayo ya kipuzipuzi. Na wala mtu anaweza kaniambia habari yote ambayo mzika ya kijinga, sababu mimi niko zaidi kiroho.
Ukiachana na kutoa huduma hiyo ya kiroho, kazi ya ujuzi ama kazi ipi ambayo wewe ilikuwa inakufanya uendelee kuishi gerezani vizuri na ulikuwa unafanya katika maisha gani?
Ujuzi nilikuwa gengi langu lilikuwa polisi airport.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Polisi airport wanakuja jela kule kuja kuomba wafungwa, wakanichukua mimi nikaenda airport, nikawa nasaidia kujenga. Ukaenda pale airport ya polisi pale utakuta kuna baa moja kubwa nimejenga. Kuna nyumba kulala maskari nimejenga kwa mkono wangu. Kwa hivyo ninavyojenga, maana wale askari kwa wananipa tunzo. Naweza kunipa msikana shilingi 30,000, shilingi 40,000, basi nanunua sabuni ya meno, siku inakwisha. Na ikatokea sehemu nyingine msikana nakwenda kama polisi barracks, nimeenda polisi ufundi, nimeenda stakishari nakwenda. Mimi maisha yangu mengi sana msikana nilikuwa sikai jela mara kwa mara. Nilikuwa nakwenda nje kufanya kazi ya ujenzi. Kwa hivyo nilikuwa fundi rangi, nilikuwa fundi bomba, nilikuwa najenga, lakini yote nilipatia ujuzi gerezani.
Ulijifunza ukiwa gerezani?
Kwa gerezani.
Labda pengine unahisi kwamba ujuzi huo unaweza ukaendelea kufanya pia ukiwa uraiani?
Kama napata vitu ambayo ya kunisaidia naweza nikafanya. Lakini mimi mwenyewe sasa nabezi sana. Nilikuwa naomba nimuone mkurugenzi wa Champion anipeleke kwa mkuu wa mkoa nipate shamba kama eka kama 5 hivi nilime. Magazeti ambaye yanapendwa gerezani kwa wafungwa wengi, Champion, Uwazi na Ijumaa. Hadi magazeti ambayo gerezani yanapendwa kila saa yanaingia na kila muda yanaingia, lakini Risasi inakuwa matatizo kwa kuwa wanaona kuna picha za utupu mara kwa mara, Mambo ya mapenzi mapenzi. Sasa magereza wanakataa sababu wanaogopa wafungwa kupiga besheni baadaye baada ya kuona wanawake wazuri kwenye magazeti yale.